Punguza sauti, kuna jambo jeusi.
Kukuliku.
Yes, jeusi sana. Punguza tena kidogo. Iko hivi, kuna wale wanawake ambao wao wakipelekewa moto au wakifanya ngono sana ikawa ni ya muda mrefu au ikawa very hard, yani very hard, wao huwa wanasikia hali ya kuwaka moto ukeni, yani kama sijui niekeje, lakini ni burning sensation katika zile kuta za uke. Hii hali wapo ambao wakiipata wanaona kama ndio wameridhika au wameenjoy tendo, lakini wapo ambao wao inawakwaza au wanaipata hata kipindi ambacho hawafanyi tendo. Sasa hapa nitakupa sababu ambazo zinapelekea kupata hali hii wakati wa kilimo cha usiku. Sababu ya kwanza kubwa huwa ni maambukizi. Wanawake kama hawa ukifuatilia utakuta kuna wingi wa vimelea wa kundi la bakteria ambao si wazuri au fungus. Kwa hiyo maambukizi kama gonorrhea, maambukizi kama ile BV ile ambayo inatoa shombo la samaki, maambukizi kama fungus wakijaa kwa wingi, hawa hupata ile hali ya msisimko kama kitu kinawaka moto katika kuta hizi. Inawezekana wakati wa tendo au muda mwingine hata akiwa hafanyi tendo. Ishu ya pili ni mabadiliko ya homoni. Hii inaweza ikawa imetokana na matumizi ya uzazi wa mpango, matumizi ya vidonge labda vya majira vile, au P2 au njia yoyote ambayo inaenda kuvuruga ile usawa au hali ya kule ukeni, kitu ambacho kitaacha ile sehemu kuwa kavu. Unapokuwa kukavu, hata ukikaa tu ule msuguano ambao wewe huwezi kuusikia, basi utafeel kama ni burning sensation. Kwa unaweza kusikia kwa kama hata ukikaa au hata wakati wa tendo, unaweza ukaweka hata mafuta kwa wale ambao wanatumia kama kilainishi, lakini bado ukasikia kama kuna waka moto. Kwa hiyo hormone huwa zinachangia sana changamoto hii na kufanya ile texture au uasili wa zile tishu zinazozunguka kuta za uke ziwe kwenye mazingira ambayo zikigusana au zikigusana kitu zisababishe hali ya kusikia kama kuna waka moto. Issue ya tatu ni allergy. Kuna wanawake ambao wana mzio, hatukatai mzio labda na baadhi ya mafuta. Mfano mwanaume alioga akapaka mafuta au akajipulizia. Kuna wanaume ambao wanashindwa kufua nguo za ndani, wanapulizia spray mpaka kwenye boxer na vitu kama hivyo. Kwa lile ungo linavyogusa ile sehemu na akaja akaingia, anakuwa anamwekea kitu ambacho kinaleta mzio. Mzio sometimes unaleta dalili za kama kuwaka moto. Pia inawezekana mafuta ya condom na vitu vingine vikafanya mtu huyu hata yale majimaji ya mwanaume anayoyatoa zinapelekea pia mzio kwa baadhi ya wanawake. Sababu zinaweza zikawepo nyingi tofauti na hizi tatu nilizoeleza, lakini hizi ndizo main ambazo zinasumbua watu wengi. Sasa nakuuliza swali, je, umewahi kupata changamoto hii ya kusikia kama kuna waka moto? Tuambie. Alafu then wewe kichwani lifikirie kwamba kuliwaka moto kwa sababu ya changamoto au kuliwaka moto kwa sababu ya moto ulipelekwa sana. Niambie kwenye comment. Ukishama kaina rafiki utakuwa umetisha. Na hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.